Njaa katika nyumba ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Hebu wote semeni, inawezekanaje nyumba yenye chakula ikapata njaa? Inawezekana vipi sisi ambao tunaitwa watumishi wa Mungu tena tuna chakula cha uzima alafu bado tukawa na njaa? Je, inawezekana kuwa mtoto wa mfalme alafu ukawa mhitaji? Je, inawezekana ukawa miongoni mwa mkutano ambao una watu wengi ukabaki kuwa mhitaji au ukabaki kuwa mpweke? Swali la kujiuliza katika siku ya leo, njaa inapatikana vipi katika nyumba inayoitwa nyumba ya chakula? Mtoto wa mfalme anawezaje kulia njaa akiwa katika nyumba yenye chakula? Ni hadi pale atakapokuwa mgonjwa na hivyo akakosa hamu ya kula, na anapokosa hamu ya kula anapelekwa wodini, na ikizidi sana analishwa kwa mrija. Sio kwamba chakula kimekosekana katika nyumba ya baba, lakini kwa sababu mtoto ameshindwa kula kwa sababu maradhi yako ndani yake. Na wiki hii wale watoto wote ambao wana maradhi yanayowasababisha kushindwa kula hawataonekana wakihudhuria katika nyumba ya chakula. Hali yao itakuwa mbaya kuliko kawaida. Hatupaswi kuchukulia kambi hili kuwa kambi la mazoea. Kama umenielewa, nyosha mkono juu. Mwambie jirani yako, wewe ni mgonjwa. Usipate shida, jibu utalipata katikati ya wiki. Utajua una wagonjwa wangapi. Na mwaka huu nataka nichukue list. Na nikishapata attendance kwa majina nitajua nitakutembelea sasa, angalau tuone kama tunaweza tukapata dawa ya ugonjwa, usije ukapotea ukiwa katika nyumba ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Njaa katika nyumba. Fungu letu kuu ambalo linatoka kitabu cha Yohana sura ya 16, msomaji naomba unisomee. Yohana sura ya 16 fungu la 33.
Yohana 16 mstari wa 33, neno la Mungu linasema,
Yesu anawatia moyo washiriki wa kambi la mkuu.
hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Nimewaambieni haya mpate kuwa na amani.
Ulimwenguni mnayo dhiki,
Ulimwenguni mnayo dhiki. Ninajua kabisa.
lakini jipeni moyo.
Twende kwa vituo mkuu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini ninajua kabisa kitakachokusababisha usihudhurie katika kambi hili ni dhiki zilizoko ndani ya ulimwengu. Kwa sababu utasema ni kwa sababu sina mkate, wakati katika nyumba ya Bwana kuna mkate. Ni kwa sababu utasema mimi sina fedha. Unasahau kwamba Mungu uliye naye anasema yeye fedha zote na dhahabu ni za kwake. Ni kwa sababu umebeba jina la Mungu kama Elimelech alivyobeba jina la Mungu, lakini akatoka Bethlehem ambapo ilikuwa ni nyumba ya chakula. Kwa maana unaposema Bethlehem, Lehem ni neno la Kiebrania, maana yake ni mkate. Unaposema Beth ni nyumba. Beth kwa namna nyingine ni kikapu cha chakula. Bethlehem ni nyumba ya chakula. Lakini Elimelech akatoka Bethlehem akaenda Moabu kutafuta chakula.
Na alipokuwa kule Moabu hakurudi yeye wala mke wake hakurudi na mume, isipokuwa mke wake alikuwa mjane. Mabinti zake ambao mabinti waliokuwa wameolewa na watoto wake Kilioni na Malon, wote walikuwa wajane, kwa sababu baba aliondoka Bethlehem akakimbilia Moabu. Moabu, nchi ambayo ukiangalia tafsiri yake inaonyesha maana yake ni kutoka kwa baba. Ni mtu ambaye ametoka kwa baba akakimbilia Moabu kutafuta maisha, lakini hakurudi. Hao walipotea kimwili. Lakini katikati yetu kuna ambao wataondoka Bethlehem kwa sababu ya changamoto zilizoko, na wanakwenda huko ambako nimepasema, wanakwenda Moabu kwa sababu kuna chakula, lakini hawatarudi kiroho, watakufa kiroho, kwa sababu neno Mungu alilokusudia la kuwaokoa kwa muda wa wiki nzima hawatalisikia, kwa sababu wako Moabu na wameondoka Bethlehem. Wameenda katika nchi ambayo watu wanatoka kwa baba yao. Wamekwenda katika nchi ambayo watu wanatoka kwenye urithi wao. Wamekwenda kwenye nchi ambayo wanakwenda kuangamizwa. Na ndio maana kisa hiki kinaishia kikiwa na huzuni kubwa. Hivyo mama anabaki kuwa mjane. Wale waliokuwa ni wake za watoto wake wanabaki kuwa wajane. Na hivyo mama anakusudia kujibatiza kutoka kwenye neno linalojulikana kama my delight, mzuri wangu, anabaki kujiita niiteni Mara, niiteni uchungu, bitterness. Kwa sababu gani? Ameacha kukaa kwenye bread basket, ameacha kukaa kwenye house of bread, ameondoka kwenye nyumba ya chakula, akaenda kuishi kwenye nyumba ambayo watu wanamwacha baba yao, amemwacha Mungu wake, na hivyo wakafia huko. Huwezi ukaona madhara hiki kinachokiongea kama utakuwa ni wa kimwili, kama utakuwa unaangalia pesa, kama utakuwa unaangalia chakula, huwezi ukaelewa. Lakini matokeo yake utaishi hapa duniani na utaukosa uzima wa milele, kwa sababu hicho ulichokikimbilia ndicho kitakachokusababisha ukose uzima wa milele. Baki nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Yesu anajua dhiki ipo, lakini wiki moja kwa mwaka mzima kina nini? Wiki moja kumpa Bwana siku 7. Ndio maana Paulo anasema ninautesa mwili wangu ili baada ya mambo haya nisije nikawa mtu wa kukataliwa. Unaweza ukawemo ndani ya nyumba ya chakula lakini ukashindwa kula kwa sababu huna uwezo wa kula, kwa kuwa shetani amekuletea maradhi. Na sasa ninakualika, Yesu anasema usiogope dhiki iliyoko katika dunia, jipe moyo, yeye ameushinda ulimwengu. Unajua wanaoshinda si wakimbizi, wanaoshinda ni wale wanaopambana. Wakimbizi hawashindi, wakimbizi hawashindi, ila wale ambao wako kwenye pambano ndio wanakuwa washindi. Na kama unapambania nyumbani kwako ili nyumba yako isipotee, huwezi ukakimbia kwenda kupigana nje, bali utapambania hapo nyumbani ili uweze kuwa mshindi. Yesu anasema jipe moyo, kwa maana nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki.
Jamani, mchungaji wenu ninawaambia haya ili mpate amani mioyoni mwenu.
Amen.
Unakimbizana na pesa, unakimbizana na kazi, angalia.
Lakini jipeni moyo, Mimi nimeushinda ulimwengu.
Ameushinda ulimwengu. Tumepita katika dhiki ndani ya miaka miwili iliyopita. Ni miaka iliyokuwa na hofu. Mimi mwenyewe binafsi sikujua kama ningekuwa hai mpaka leo, lakini kwa kuwa Mungu alikusudia niendelee kuifanya kazi yake, ameniutunza uhai wangu mpaka siku ya leo. Napenda kuchukua nafasi hii kukukumbusha jinsi ambavyo mwaka huu na mwaka uliopita, kuanzia mwaka 2020 tumepita katika changamoto kubwa. Katika sabato ya leo ninapenda kutafakarisha unayenisikiliza hapa. Umeona vifo vingi kwa miaka hii miwili, inaitwa 2022. Ni mwaka ambao tunapenda kumshukuru Mungu kwa uongozi wake, na tukasikia vifo lakini kwetu havikutajwa. Tuna sababu ya kumshukuru Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alitulinda. Nawatia moyo, ninapenda kuwapongeza kwa sababu mwaka 2020 umekuwa kwetu ni mwaka wa kihistoria kwetu, mwaka uliotuingiza katika rekodi za kihistoria, mwaka ambao tulifanya mambo ambayo tulikuwa hatujawahi kuyafanya. Na hata mwaka huu tunaokwenda nao, Yesu anasema ulimwenguni kuna dhiki, lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Tunapambana sasa hivi na dhahama kubwa ya kiuchumi. Mafuta yanapanda bei, jua linawaka, hatuna mazao, hatuna chakula. Usitoke Bethlehem. Bwana Yesu asifiwe. Baki nyumbani. Ni miaka tuliyoshuhudia katika taasisi mbalimbali zikifungwa. Kwa mara ya kwanza nikasikia tangazo, shule za msingi zinafungwa, shule za sekondari zinafungwa. Kwa hiyo tulishuhudia wapendwa wetu wakilala. Ni mwaka uliomweka mwanadamu katika jinamizi, jinamizi la hofu. Ni mwaka uliokuwa mgumu sana kihistoria. Siwezi kuelezea yote yaliyotokea katika mwaka huo. Ni mwaka ambao umenisababisha katika siku ya leo kuandaa hubiri ninalolihubiri ambalo linasema usikimbilie Moabu, usikimbilie Moabu, usikimbilie Moabu kwa sababu ya matatizo. Baki Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Baki Bethlehem. There is a hope in the midst of chaos. Kuna tumaini katikati ya machafuko. Mwaka huu nitawaita wote hapa tumlilie Bwana atoe nafasi tuweze kula ndani ya nyumba ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba tuweze kupata nguvu. Kuna tumaini. Usikimbilie Moabu, usiende Moabu kutafuta pesa. Njoo kwenye makambi. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwenye makambi wiki hii. Mungu ameahidi katika Kutoka sura ya 34 fungu la 23 na 24, anasema ukija kwenye makambi Mungu atakupandisha cheo kazini. Bwana Yesu asifiwe. Ukija kwenye makambi Mungu atapanua mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la ahadi ambalo linapatikana kutoka katika kitabu hiki. Kwa nini nisikutie moyo katika siku ya leo? Kwa nini nisikuhabarisha habari hizi ambapo unapokimbia kwenye bread basket, unapokimbia kwenye nyumba ya chakula, ukaenda Moabu, hautarudi kama vile ambavyo Elimeleki hakurudi, kama vile ambavyo Kilioni hakurudi, kama vile ambavyo Maloni hakurudi. Wakarudi wajane, lakini mjane mmoja akasema, hapana mama, mimi nakwenda kumtafuta mume kwa Moabu wenzangu. Huyo alikuwa ni Orpa. Lakini mmoja wa wale wanawake akamwambia mama mkwe wake, hapo utakapokwenda nitakwenda, hapo utakapokufa nitakufa. Elimelek, neno hili maana yake ni God is my king. Melek ni jina la Kiebrania, maana yake mfalme. El, Mungu ni. Sasa huyu amebeba jina la Mungu ni mfalme wangu, mfalme ambaye Tunamuita Yehova Yire, provider, ambaye anaweza kukupa chakula, anaweza akakupa kitu kama Abrahamu mahali ambapo hakipo. Anaweza akakuletea kondoo wa sadaka mahali ambapo huna kondoo. Sasa huyu ambaye jina lake limebeba utukufu wa Mungu, Elimelech, anamkimbia Mungu, anakwenda Moabu kwa watu ambao wanawakimbia baba zao. Elimelech ambaye akasahau kwamba Mungu anaweza kumpa chakula, akasahau kwamba Mungu anaweza kumpa fedha, akasahau kwamba Mungu anaweza akampa vyote. Katika kitabu hiki cha Ruth, ni kitabu kilichobeba sura 4, lakini kina ujumbe mzito sana. Nini kinakutoa hapa? Ni nini kinachokutoa hapa? Ni nini kinachokusababisha ushindwe kumchagua Mungu kwa siku 7 za ukamilifu? Haleluya. Elimelech, Mungu ni mfalme wangu, akashindwa kudhihirisha, akaenda Moabu. Elimelech na watoto wake wameshindwa. Mungu anamchukua Moabu, anakuja kuendeleza uzao kwa Boaz. Sema nitamuinua Moab ambaye ananikiri katika tabu, katika changamoto, amefiwa na mume, amegoma kwenda kwao, amesema huyu Mungu wako mama ndiye atakuwa Mungu wangu. Anatembea pamoja naye na akamwambia mama, mimi na wewe kifo tu ndio kitakachotutenganisha. Ilikuwa ni vow, kilikuwa ni kiapo cha hatari. Tena unakwenda kumwapia mwanamke, sio mwanaume. We mwanamme unaapa kwa mke na mke anaapa kwa mume, lakini huyo anasema huyo Mungu wako huyo ndiye atakuwa mume wangu, mama sikuachi. Mungu akasema ninawataka wa namna hii. Ndio maana tunaambiwa kwamba hapa ndani ya hili kanisa watatoka watu, watakuja nje, watachukua nafasi zetu. Pale kaburini utashuka na sanda, pale kaburini utaozea pale. Vitu vyote vilivyokusababisha usije kwenye kambi vitakuwa vinacheka. Msomaji,
Mara tatu kila mwaka watu waume wako wote watahudhuria mbele za Bwana Mungu.
waume wako wote. Kwa hiyo watakao kuja wote katika kambi hili ndio wanaodhihirisha kwamba hao ni wa Mungu. Anasema waume wako namna gani?
Wote.
Na katika hizi mara tatu iko sikukuu moja ambao hawakujihudhurisha, walipigwa kwa mawe wakafa. Tena walienda kusakwa. Sasa Mungu ametuacha kidogo ili kwamba anasema sasa hivi atakuja kufanya cha mwisho mwenyewe. Hakikisha unahudhuria. Nimesema ninasimama kama mjumbe wa Mungu. Nilisema likikugonga tembea nalo. Hata mimi limenigonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara ngapi? Mara tatu. Ni lazima hiyo. Hakuna hapo nani? Hakuna, uwezi ukaweka objection hapo. Na kwa uzuri hatuendi tena mara tatu, tunaenda mara moja, kwa sababu sikukuu ya kwanza ilikuwa ya mikate isiyotiwa chachu, sikukuu ya pili ilikuwa ile ya upatanisho, sikukuu ya tatu ilikuwa ya vibanda. Hizo nyingine zilishakwisha, ziliondoka na Yesu msalabani. Tumebaki na hii moja. Je, ingekuwa tatu ungekuja? Mnasema kwamba michango imekuwa migumu mwaka huu. Yesu anasema jipeni moyo, mnaye Mungu ambaye anaitwa Jehova Yire. Anasema ukikwea kuja kwenye makambi, wale wote ambao ni tishio, awe ni bosi wako pale kazini, anamweka pembeni, ni taifa za watu ambaye anakuzuia kuja kwenye makambi. Anasema ukikubali kukua kwenye makambi, zile kabila zote za watu zinazokuwa ukinzani kwa mambo yako anaweka pembeni. Atapanua mipaka yako, atakuongeza cheo pale kazini, ataongeza shamba lako, utapata pesa, utanunua shamba, biashara yako itakuwa. Mungu anasema kuhudhuria kwenye makambi kunaambatana na kuwasababisha wanaokuzuia kushindwa kuwa na sauti kwako. Anapanua mipaka yako, Cheo kazini, anapanua shamba lako, anapanua kila kitu ulicho nacho, lakini pia anazuia wezi. Usije ukasema hii nyumba sasa naiachaje? Hakuna mwizi atakayetamani cha kwako. Mungu anatuma malaika kuwazuia wale wanaokuzuia kuja kwenye makambi. Mungu anawatuma malaika kuwasababisha wale waajiri wako wakupandishe cheo, kusababisha wale majirani zako wakuuzie mashamba, kusababisha mambo yote yaende. Anakupanulia. Mungu anaendelea kufanya kazi yake, hata ishia hapo. Hata wale wanaotamani cheo chako anawaondolea hamu ya kutamani. Hakuna vita. Wakienda kwa mganga wa kienyeji wanakutana na neno, nitamlaanije mtu ambaye Mungu amembariki? Sasa unakimbia baraka. Wewe si unataka kuwa kama Balaamu? Hushangai Balaamu, hivi huyu punda ameongeaje? Ni lini punda aliongea? Mungu anatumia punda. Ukishaingiliwa na wazimu wa utafutaji wa mali ukamweka Mungu kando, unakuwa kama Balaamu. Na ndio maana anasema ole wao katika kitabu cha Yuda, kwa kuwa wameenda katika njia ya Kaini, wakapotea katika maasi ya Kora. Lakini haishii hapo, anasema wamekwenda katika kosa la Balaamu. Wewe niangalie, na mimi ninatimiza wajibu wangu, na mimi najililia kivyangu. Ikiwa Mungu ameweka hili neno niliseme, ninalisema. Njoo ukutane na mmiliki wa fedha kwenye makambi haya, mjasiriamali mkuu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Kawa zamani za waamuzi walipoamua, kulikuwa na njaa katika nchi.
Ndiyo.
Akaondoka mtu mmoja wa Bethlehemu ya Yuda akaenda kukaa katika nchi ya Moabu.
Hebu ishia hapo. Kitakacho kusababisha usihudhurie kwenye hili kambi ni njaa. Hebu semeni njaa.
Njaa.
Kama sio ya chakula ni ya pesa. Lakini jiulize, unaenda kujenga hiyo nyumba, utashuka nayo kaburini? Utaenda nayo mbinguni? Ni njaa inayokutoa Bethlehem. Mungu ameleta chakula Bethlehem, Bethlehem, the house of bread. Alafu wewe una nchi ya Moabu, yeye na mkewe na watoto wawili. Endelea msomaji.
Na jina la mtu huyo aliitwa Elimeleki,
Elimelek.
na jina la mkewe Naomi, na majina ya wanawe wawili Maloni na Kilioni wa Efrati.
Hao waliondoka wangapi?
Wanne.
Wakaenda kuoa huko, Wakaongeza wangapi? 4 jumlisha 2. Walirudi wangapi?
Wawili.
Wawili. Tena na hao wawili waliorudi, mmoja ni wa huko. Mungu anachoangalia, anaangalia moyo. Kuna binti anaitwa Ruth, anakuwa na imani kuliko Elimelek. Anasema simwachi Mungu wako. Na kwa sababu baba ndio mwamuzi wa familia, huenda alimlazimisha Naomi, twende, mimi nimesema, wakaondoka. Ndio maana Mungu anamrudisha Naomi. Huenda hata watoto walimwambia mama, tusipoenda tutakula nini? Baba anasema twende. Ndio maana anarudi Naomi kuja kuendeleza uzao wa watu walioshindwa kuwa na uzao. Kuwepo hapa ndani ya kanisa sio kuokolewa. Kuwepo hapa ndani ya kanisa unatakiwa uendeleze. Lutu alitembea na binti yake mmoja, akazaliwa mtoto anaitwa Moabu. Na ndio maana hicho kizazi kilikuwa hakifai, na ndio maana Israeli walikiangamiza. Wakati wanarudi, Elimelek hakurudi kimwili, lakini sisi tunaweza tukashindwa kurudi kiroho. Na kifo cha kiroho ni kibaya kwa sababu hakuna kipimo cha kukipima. We mwenyewe tu utaona mambo yanakwenda kama kawaida, kumbe ndio ulishakufa. Kama Samsoni ameenda kwa Delila, amejiachia mpaka anakatwa nywele, yumo tu, anafikiri ni mtumishi wa Mungu, mwisho nywele zinakwenda. Kifo cha kiroho, usipokuwa mtu wa maombi huwezi ukakijua, mpaka atoke mtu nje akwambie, na akikwambia unaweza ukakataa. Kama vile ambavyo nawaambia hapa, lakini unasema wewe ongea tu, hatuji kwenye kambi, msije. Ila mimi nishasema nini?
Nishasema. Mungu kuwa mbaya. Unajua hata wakati ule Naomi amefiwa na mume, akafiwa na watoto, anasema Mungu amenipiga. Mungu hapigi. Ila uchaguzi wa baba kuwapeleka watoto wake kule Moabu ndio ambao umeleta mapigo. Na wakati mapigo, Mungu ukishaacha kusikia sauti yake, anasema Efraimu ameungamana na sanamu, mwache. Umeacha kuisikia sauti ya Mungu, umeondoka katika nyumba ya chakula, umekwenda huko ambako hamna chakula. Mungu anasema utakufa kwa utapiamlo. Alafu unapopata shida unasema Mungu amenipiga. Anasema mimi sijabadilisha jina lako Naomi, wewe utaendelea kuwa Naomi na nakurudisha. Rudi pale, mume wako amekufa sawa, lakini Boazi ataendeleza uzao wa mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Nafika mahali mama anawaambia Ruth, rudi tu mama yangu, mimi siwezi kupata mume, nimezeeka, na hata nikipata mume sasa hivi nizae mtoto wa kiume, huyo mtoto wa kiume atakuwa lini mpaka aje akuoe? Rudi tu. Anamwambia mama, mimi na wewe. Hey. Jambo la mwisho napoenda kufunga, Ruth 1:16-17.
1:16-17.
Kabla hujasoma, chukua hii hapa. Baba wa familia ameshindwa kuelewa yeye amebeba jina la Mungu. Kitabu cha Petro kinasema ninyi ni uzao wa namna gani?
Watu milki ya Mungu.
Watu wa miliki ya nani?
Taifa.
Taifa namna gani? Wewe ni mtakatifu kwa Bwana. Lakini pale ambako unapatia posho, yule anayekupa posho ya kikoroma, unaachana na Bwana na unaenda kumtetemekea. Wakati sisi tuna uwezo wa kumtiisha. Akiwa mgonjwa, piga magoti tuombe. Ataacha kushuka. Unayo nguvu ya kutiisha, lakini unakubali kutiishwa. Muombe Mungu akupe hekima, akupe ulimi wenye munyu, namna ambavyo wiki hii unaweza kuongea na bosi wako. Ruth 1:16 sasa inapokuja hapa ni kwamba Elimeleki ameshindwa, Mungu amemfutia mbali kwa sababu ameshindwa, anamuinua Ruth. Ruth sasa anakwenda kuendeleza uzao kwa sababu lazima Yesu azaliwe. Na Yesu kwenye laini aliyopangiliwa, Mungu akosei reli. Ukimaliza anang'oa taruma anaweka lingine. Elimeleki ameshindwa akang'oa taruma akaweka huko. Ndio maana unaposoma kitabu cha Amosi anasema nimeweka timazi katika ukuta, sitaupita tena. Timazi ni kobiro kwa wale wajenzi. Taruma linang'olewa ili treni ya Mungu ipite. Anawekwa Ruth kwenda kuendeleza uzao na Boaz kwa sababu waliopo wameshindwa. Na Mungu anasubiri mtu ambaye anamkiri. Alimsubiri Hana aombe mtoto, amemsubiri mtu ambaye anasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Hii ni ndoa kati ya Mungu na Ruth. Ruth 1:16 msomaji. Naye Ruth akasema, ndiyo
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache.
mama, usinisii nikuache,
Usinisihi nikuache.
sikuachi.
Nirejee nisifuatane nawe.
Yaani usinisababishe niache kufuatana nawe, maana
Maana wewe uendako nitakwenda,
mama, unakokwenda nitakwenda,
na wewe ukaapo nitakaa.
utakapokaa nitakaa, wewe nami nitafia hapo
Na papo hapo nitazikwa.
na nitazikwa hapo.
Bwana anitendee vivyo na kuzidi.
Kiapo, kiapo, kiapo.
Bwana anitendee vivyo na kuzidi,
Mungu alifanyie hivi na kuzidi kama sitatimiza.
ila kufa tu kutanitenga wewe nami.
Kama sio kifo mama, mimi nimeshika kanga, ukidondosha na kamata gauni, ukidondosha na shika mkono, sikuachi. Mungu anasema huyu ndiye na ndiye anayemtafuta hapa leo. Shika nguo, akitupa shika kanga, akitupa shika. Kumbe ameona. Na Mungu anasema huyu huyu Ndiye anayefaa kuendeleza uzao. Tunakaa hapa hatuzai. Yesu anasema nimekagua kambi la mwaka juzi, hakuna matunda. Nimesema waache tuwapalilie mwaka huu. Pagumu. Sijui kama mnaelewa. Hebu nyosha, hebu tupungiane, sije kama watu washaanza kusinzia huko. Bwana Yesu asifiwe. Ruth anakula kiapo. Usitoke hapa kwenda eti unaenda kufanya biashara huko. Neno la Mungu linamwagika. Watu wametoka huko mbali. Sadaka za kambi tumetoa ili waje watuhudumie. Kwa maana zile sadaka tunazozitoa za kambi ndio zinawaleta hapa. Tumetoa hizo sadaka zije ziwahudumie ninyi. Alafu ninyi tena hamji kwenye kambi ili kwamba ndege wasikie au wanadamu ndio wanatakiwa kusikia. Inawezekana ndugu yangu unayenisikiliza katika siku ya leo, upo hapa ninapoenda kumalizia, unaweza ukampoteza Yesu ukiwa katika huduma. Tafakari. Inawezekana kabisa maisha yakakugeuka. Inawezekana kuhisi mpweke unapokuwa katikati ya mkutano mkubwa. Inawezekana, lakini usitoke nyumbani. Unaweza hata usiokolewe hata unapokuwa ndani ya kanisa la Mungu. Inawezekana. Muombe Mungu akusaidie. Unaweza ukampoteza Yesu ukiwa katika huduma yake. Inawezekana. Unaweza kupotea licha ya kuwa ndani ya kanisa. Inawezekana. Kosa kubwa kuliko yote ni kwenda Moabu. Unapokwenda kule Moabu, kwenda kutafuta riziki, unaacha chakula kwenye nyumba ya Bwana. Haikumpasa Ahimeleki kupeleka watoto wakati wa changamoto, walipaswa kuomba. Kosa kubwa ilikuwa katika uchaguzi wa baba. Haiwezekani, haiwezekani. Moabu alikuwa mtoto wa baba aliyezaa na binti yake. Huwezi ukaenda kwa watu wenye asili ya namna hii. Dunia inaweza kukuletea majanga, lakini muombe Mungu akusaidie. Elimeleki alidhani anaiondoa familia yake kutoka kwenye njaa, kumbe alikuwa akiondoa kwenye nyumba ya chakula. Nisikie vizuri. Alikuwa akiondoa familia yake kutoka kwenye asili yao, kwenye mizizi. Alikuwa akiondoa familia yake kutoka kwa Mungu wake wa mbinguni, akidhani anaisaidia familia. Kuna watu wanatafuta pesa watoto wao wakasome, wapate academic performance nzuri, wawe na maisha mazuri. Anasema naye Ruth akasema, usinisii nikuache.